Ulomi. Niko mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA.
Mm.
Kwa upande wa kusini makao yetu makuu yako Masasi, lakini mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA tunasimamia wanyamapori na kuwahifadhi maeneo yote ambayo ni nje ya TANAPA au National Parks au hifadhi za taifa, pamoja na maeneo nje ya mamlaka ya hifadhi za Ngorongoro.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Sambamba na hayo, katika maonyesho ya awamu hii ya Nane Nane tumepata kauli mbiu ambayo inatuambia kwamba kilimo ni biashara.
Mm. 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 Mhm. Jamani, naweza nikashika instamu.
Ya karibu kabisa, unaruhusiwa na kupiga.
Hii ni nani?
Huyu ni tandala, ni pembe halisi, hajatengenezwa, sio plastic, na hata kwenye picha unaweza ukamuona huyu hapa.
Ni pembe halisi hizi? Sio plastic.
Ni mojawapo ya wanyama ambao wanapatikana katika hifadhi zetu.
Sasa tunaangalia halisi huku. Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Okay, basi vizuri sana.
Na mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA, kuendana na kama kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inavyosema, tunawahimiza Watanzania waweze kujikita katika kilimo cha wanyamapori hai, lakini vile vile wajihusishe katika kuanzisha mashamba ya wanyamapori.
Mm. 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 Sawa sawa.
Hii ni kuwezesha watu waweze kupata fursa ya kugundua rasilimali walizonazo, lakini pia kujiendeleza kiuchumi.
Sawa.
Lakini vile vile mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA inasimamia maeneo ya Malikale Kilwa Kisiwani, ambapo ataelezea mwenzangu.
Mhm.
Karibu.
Sawa sawa. Asante sana. Yeah. Kwa hiyo mna hapa ngoja niulize swali moja la msingi.
Karibu mkuu.
Juzi kuna tembo wameingia kwenye mashamba ya wakulima
Sawa sawa, maeneo gani?
maeneo ya nadhani ilikuwa Nachingwea, vijiji vya Mkoka Mkoka, nilikuwa napigiwa simu hiyo.
Sawa sawa.
It seems kwamba mlikuwa mnachukua muda mrefu sana kuja kuwaondoa wale wanyama. Ni kitu gani ambacho au response zenu huwa inachukua muda gani tangu mtu umepewa taarifa mpaka kuja kushughulikia uondoshaji wa wanyama kama hao?
Mpaka sasa hivi zaidi ya wilaya 81 nchini Tanzania zinakumbana na tatizo la wanyamapori wakali na waharibifu, hususan tembo, kiboko, mamba, fisi pamoja na simba.
Mm.
Lakini mojawapo ya shughuli za mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA ni kuhakikisha kwamba wananchi wanaoishi pembezoni mwa hifadhi au karibu na hifadhi wanapatiwa elimu ya kutosha, kwanza ya kuweza kutambua aina ya wanyama waliopo, tabia zao na jinsi ya kukabiliana nao.
Mm. Mm.
Lakini sambamba ikiwa ni pamoja na kufundishwa namna za kuweza kulinda mazao yao na mali yao, lakini pia pamoja na kufundishwa njia mbadala za kama kulima mazao mbadala pamoja na njia nyingine za kuchukua za kuweza kujilinda wao wenyewe. Lakini utaratibu upo hivi. Kuanzia sasa hivi Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA kwa kushirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii imeandaa hotlines au namba za simu ambazo hata kama hauna vocha unaweza ukapiga, na kila kanda au kila sekta ina namba za simu ambazo ziko responsible na zinapatikana, zipo hewani, na tunazitoa katika kila kijiji ambavyo vimezunguka hifadhi.
Mm. Mm.
Kwa tukio lolote linapotokea au mnyamapori anapoonekana, ndani ya siku 3 taarifa inatakiwa imeshafika katika uongozi wa kijiji, ambapo wao wanawasiliana moja kwa moja na mamlaka iliyopo karibu. Kwa sababu maeneo ni mengi, kuna hifadhi labda kuna Liwale, kuna Kingupira, kuna maeneo mengine ya Selous au ya Lukwika. Taarifa inapofika, askari wetu wanawasiliana, ambao taarifa inatumwa moja kwa moja na vikosi vinaenda kuondoa wanyama.
Mm. Sasa nani Uleumi au wewe unasema ndani ya siku 3 tembo yule pale, wewe nani?
Ndio. Vikosi vipo na hata tunapoongea mpaka sasa hivi immediately ipo.
Kweli? Kwa hiyo nikipiga inachukua muda gani? Immediately within 5 minutes or what? How many minutes?
Of course kuna issue ya miundombinu, magari na maeneo, unajua maeneo mengi yalivyo na barabara za kufika.
Mm. Mm. Nadhani ndio changamoto kubwa. Sehemu nyingi, wakati mwingine huwa mnasema wananchi wamevamia.
Lakini vikosi vipo.
Sawa eh? Pale Dodoma tembo walikwenda kupita pale chuo kikuu cha Dodoma.
Ni njia zao walivyopita ya.
Sawa, njia zao. Kwa hiyo chuo kikuu kiliwavamia pale.
Inawezekana kwa sababu ndio.
Kilivamia njia zao.
Tembo ni mnyama ambaye kwa viumbe wa IQ kubwa duniani ni mnyama wa tatu. Ukimtoa kwanza binadamu, wa pili wanyama jamii ya sokwe, wa tatu ni tembo. Hata kwa ubongo wake ni mara tatu ya ubongo wa binadamu. Wana tabia kutunza kumbukumbu. Kwa inaitwaga cultural heritage, historical brain au memories ambazo wanazitunza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa kupitia hiyo, hata kama ilipita miaka 100 nyuma au 40, 30, 20, ambapo kuna kipindi walipata ukame, baadaye wakaja wakapata maji maeneo fulani.
Mm.
Inapopita miaka ya kuendelea na kuendelea, lazima watapita pale. Na hata ule msafara unaoona, kiongozi anayeongoza mara nyingi anakuwa ni bibi ambaye ni ana umri mkubwa na ana kumbukumbu kwamba mwaka fulani tulipata njaa, mwaka fulani tulipata kiu, tulipata chakula hapa au tulipita hapa.
Mm.
Kinachotokea sasa hivi sio kwamba wananchi wamevamia.
Mm.
Ongezeko pia la wananchi limekuwa ni kubwa na shughuli za kimaendeleo pia zimekuwa ni kubwa. Tunahitaji maeneo kwa ajili ya kujenga viwanda, makazi, shule na shughuli kadha wa kadha.
Sawa.
Imetokea kumekuwa na mwingiliano, na zamani maeneo ambayo wanyama walikuwa wanapita, sasa hivi tayari kuna watu tayari wamefanya nini?
Mm.
Wamekaa.
Sawa.
Hiyo ndio inayotokea, inakuja kunasababisha swala zima la mwingiliano.
Sawa, basi nadhani kuwe na quick response, maana wale watu walikuwa wananipigia simu wakasema anachofanya, nikamwambia mnafanya nini? Wasema kuna wengine wanapiga piga madebe, Na wengine wanachukua hizi mashine kule wanawasha,
Kuna njia nyingi ambazo tumeshawafundisha.
wanawasha baadaye ili waweze kuondoka.
Ila kingine cha kuongezea hapo mheshimiwa ni kwamba sasa hivi mamlaka katika sehemu zote korofi iko katika mchakato, nadhani muda si mrefu zinaanza kujenga posti ambazo kutakuwa kuna posti za kudumu za wahifadhi kuwepo pale kwa ajili ya hao wanyama wa.
Input za askari.
Imewekwa lengo na mazumuni kumsaidia babu na mfugaji wa nyuki aliyekuwa anatumia mizinga ya asili ya magogo na magome ahame kule, ikiwa ni safari ya kumpeleka kwenye mzinga wa biashara ambao kuna teknolojia kubwa kidogo. Kwa huu ni mzinga wa kati, lakini huu ni mzinga wa biashara. Lakini katika shughuli hizi
Mzinga wakati unamaanisha nini?
tunapozungumzia mzinga wa kati ni mzinga wa mpito ambao wenyewe teknolojia yake unatumia kiunzi, kwamba bado atakuwa anafanya kama alivyokuwa anafanya kwenye mzinga wa magogo na magome, kwamba atakuwa anakata masege ili achakate asali, lakini ataongeza uzalishaji kwa sababu huku nyuki atamuelekeza kwenye mzinga mmoja anatakiwa ajenge masega mangapi. Kwa uzalishaji wa asali utakuwa ni mkubwa. Lakini mfugaji wa nyuki atapata fursa ya kukagua mzinga na kufuatilia na kutunza kumbukumbu za maendeleo ya kundi la nyuki.
Okay, sawa sawa. Kwa hiyo huu ndio wakati huu hapa sasa, huu umekuwa improved kivipi sasa?
Huu mzinga wa kati. Yes, huu umekuwa improved sasa kwenye ndio unaitwa mzinga wa biashara. Kwamba kwenye mzinga wa kati nyuki wanakuwa na uwezo wa kula takriban kilo 8 za asali ili wazalishe kilo 1 ya nta.
Wanakula kilo moja.
Kilo 1 ya asali, kilo 8 za asali ili wazalishe kilo 1 ya nta. Sasa huu mzinga, huyu mzee alikuwa anatumia mzinga wa kati, mfugaji wa nyuki. Amehama kuja kwenye mzinga wa biashara. Mzinga wa biashara unatumia mti, tunaita frame.
Ndio.
Lengo na mazumuni huko alikuwa anakata sega ili avune asali na nta. Kwenye mzinga wa biashara fursa ya kiunzi alichokuwa anakitumia huku kipo hiki hapa, lakini huku sega halitakatwa tena.
Baada yake.
Maana yake ni nini? Kwamba anaokoa zile kilo 8 zilizokuwa zinatakiwa ziliwe na nyuki ili wazalishe kilo 1 ya nta ili wajenge masega, na hawajala kwa ajili ya kwenda machungoni kuemea malighafi za kutengeneza asali. Kwa hiyo huku kuna mashine inatumika kwa ajili ya kuchakata hii asali. Na baada ya kuiondoa asali kwenye hili sega, hili sega haliharibiki, linarudishwa tena kwenye mzinga. Kwa hiyo unakuwa umeokoa kilo 8 ambayo itakiwa itumike kwenye uzalishaji wa nta tu. Nyuki atakula kidogo, atakwenda kuemea malighafi nyingine na kuongeza uzalishaji wa asali. Mzinga huu pia unatoa fursa nyingine ya kutenganisha. Huu mzinga hautenganishi kwamba ni wapi malikia anatakiwa akae na nyuki wengine anatakiwa akae wapi. Lakini mzinga huu una kifaa hiki kinaitwa kitenga malikia. Baada ya nyuki kuwa ameingia kwenye huu mzinga, malikia hataruhusiwa kutoka kwenye hii box ya chini kuja kwenye hii box ya juu. Ila nyuki wengine wote haya matundu yatawaruhusu, yatawapa fursa ya kutoka chini na kupanda huko juu.
Kwa nini mnene sana Malkia?
Malikia ni mnene kidogo, umbo lake liko tofauti na nyuki wengine.
Kama ilivyo jina Malkia.
Ni sahihi kabisa.
Sasa hebu niambie, kati ya nta na asali kipi chenye faida?
Kati ya nta na asali
Nitakupigia baadaye.
kiuhalisia ni kweli kwamba ukifuatilia sokoni, bei ya soko, nta ina soko zaidi kuliko asali. Lakini uzalishaji wake ni gharama. Ndio maana unakuta soko kubwa la asali linachukua nafasi kubwa sana sokoni kuliko uzalishaji wa nta.
Okay. Inatumika kwa ajili ya nini?
Nta ina matumizi mengi. Tukianzia na eneo la ufugaji wa nyuki, tunatumia nta ndio kama chambo kwa ajili ya kumvutia nyuki.
Sawa. Na kwingine?
Kwingine nta inatumika kama kiungo muhimu kwenye kutengeneza mafuta ya ngozi ya kupaka.
Okay.
Tutajitahidi maonyesho mengine tulete mafuta ya nta mkuu. Lakini pia dawa ya kiatu hiyo unayotumia kiwi, kiwi yoyote unayoitumia ina mchanganyiko wa nta. Itapendeza sana, nitamani ningekata kipande ujaribu pia kuonja nta ili ufananishe kwamba unapotafuna nta ni sawa na mtu anayetafuna Big G jojo kabisa, ila kinachopelea pale ni sukari tu. Tukiweka sukari na namna gani inatakiwa ionekane, mtu ananunua Big G anakula. Kwa kwenye eneo la kuongeza thamani kwenye mazao yetu ya kilimo, pia tunao miti ambayo tunaamini kuwa ni dawa ya meno na nini. Kwa hiyo kwenye uzalishaji wa Big G inawezekana tukauza Big G, serikali ikapata fedha, lakini kwa kutumia kuongeza thamani ya mimea ya dawa tukaunganisha huko kupata tiba ya meno.
Sensa ya watu na makazi, Jumanne ya Agosti 23, 2022. Mimi niko tayari. Wewe je? Jitokeze, jiandae kuhesabiwa.